إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Katika darsa iliyopita tulizungumzia mwanzo wa Suratul Rahman mpaka tukafikia qaulullah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kuwa wassamaa rafa'aha wa wada'a almizan alla tatghaw fil mizan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wassamaa rafa'aha, na mbingu aliinyanyua, wa wada'a almizan, na akaweka mizani, alla tatghaw fil mizan, kuwa msitupe mipaka katika mizani. Wa aqimu alwazna bilqisti, na simamisheni mizani kwa uadilifu. Wala tukhsiru almizan, wala msipunje katika mizani. Wal arda wada'aha lil anam, na ardhi ameitandaza kwa sababu ya viumbe. Fiha fakihatun, katika ardhi humo mna matunda. Wan nakhlu dhatul akmam, na mitende yenye karara. Walhabbu dhul asfi, na punje zenye harufu. Waraihan, na mirehani. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mnaokadhibisha? Allah subhanahu wa ta'ala anaposema wassamaa rafa'aha, na mbingu aliinyanyua. Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba ardhi na mbingu zote zilikuwa zimeshikana, ndipo akanyanyua mbingu. Anasema awalam yarau anna as-samaa wal arda kanata ratqan fafataknahuma, kwani hawaoni kuwa mbingu na ardhi kanata ratqan, zilikuwa zimeshikana kama vile shaza. Fataknahuma, tukaitanua, yani mbingu ikanuliwa juu, ardhi ikaachwa chini. Na hii yote ni kwa sababu watu wapate wasaa na wapate uzuri, wapate yani kuwa na nafasi kati ya mbingu na ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasamaa rafa'aha, mbingu ameinua kutokana na ardhi kama alivyoeleza katika hiyo aya. Wa wadaa almizan, na akaweka mizani. Na mizani hapa ina maana uadilifu. Anasema Ibn Kathir, wadaa al-adla kama qala ta'ala, ni kuwa almizan, mizani hapa ni uadilifu, kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad arsalna rusulana bilbayinat, hakika tumewatuma mitume yetu kwa hoja bainifu. Wa anzalna ma'ahumul kitab, na tukashukisha pamoja na wao, tukawashukishia vitabu. Wal mizana, na uadilifu. Liyaquma an-nasu bilqist, ili watu wasimamie uadilifu. Wa hakadha qala hahuna, na hivi ndivyo anavyosema hapa, alla tatghaw fil mizan, ili msipite mipaka katika mizani. Ay khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Akitafsiri anamaanisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ardhi na mbingu bilhaqi. Khalaqa as-samawat, ameumba mbingu, wal arda, na ardhi, bilhaqi, kwa haki, wal adli, na uadilifu, litakuna al-ashya kulluha bilhaqi wal adli, ili vitu vyote visimame kwa haki na uadilifu. Walihadha qala ta'ala, ndo manake Mwenyezi Mungu akasema Wa aqimu alwazna bilqisti, na simamisheni mizani kwa uadilifu. Wala tukhsiru almizan, wala msipunje mizani. Ay la tabkhasu alwazna, manake ni kuwa msipunje katika mizani zenu. Bal zinu bilhaqi, bali pimeni mizani kwa haki, walqisti, na uadilifu. Kama qala taala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wazinu bilqistasil mustaqim, na pimeni kwa mizani ambayo imenyooka. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Qurtubi anasema fihi thalathatu aqwal, katika wawadaa al-mizan, na akaweka mizani, kuna kauli tatu. Watu wameendea katika kauli tatu. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, aladl, ni kuwa wadaa almizan wadaa aladla, ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika ardhi uadilifu. Qalahu alaktharun, wengi katika wanazuoni wafasiri wamesema hili, na miongoni mwao ni Mujahid na Sudayu na watu wa lugha kadhalika kama vile kina Zajjaj na wengineo. Katika hii kaulu adl anasema Zajjaj katika watu wa lugha, lianna almuwazana, kwa sababu upimaji muadala inafaa kufanya uadilifu. Muadalatul ashya ni kupima ni kulinganisha vitu fulani. Manake ni kuwa kwa mfano, ikiwa unapima kitu, lile jiwe la mizani na vile vitu vinavyopimwa viwe vinalingana. Walqaulu thani, Qurtubi anasema kuwa kauli ya pili, annahu almizan almaruf, ni kuwa wadaa almizan, Allah subhanahu wa ta'ala akawekea mizani, ni hii mizani ya kilo ya kawaida inayojulikana. Kwa hivyo pimeni kwa hizi kilo kwa uadilifu. Walqaulu thalith, na kaulu ya tatu, alquran, ni kuwa ni Qurani. Qalahu al-Husayn bin al-Fudail, Husayn bin Fudail anasema hivi, ni kuwa wasamaa rafa'aha, na mbingu akainua juu. Naam, wa wadaa almizan, na akaweka mizani ardhini, manake ni kuwa akashukisha Qur'ani ardhini ili watu wawe ni uadilifu kupitia kwa sheria ya Qur'ani. Wal arda wada'aha lil anam, na ardhi ameiweka akaitandaza kwa sababu ya viumbe. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema kama rafa'a as-samaa wada'a al-ardha, kama alivyonyanyua mbingu basi ardhi pia ameitandika chini. Wa mahadaha, na akaitandaza. Wa arsaha, na akaitilia kikomo ama akaitilia nanga, biljibali, kwa majabali. Majabali ndio kama arrasiyat, kama vile nanga. Ashamikhat, ambao ni ya juu, ambao zimekita. Litastakirra lima ala wajiha min al-anam, ili itulie kwa sababu ya viumbe walivyo juu ya ardhi. Wa humul khalaiq, nao ni viumbe almukhtalifa, tofauti tofauti, anwa'uhum, sampuli zao tofauti tofauti. Wa ashkaluhum, na maumbile yao ni tofauti tofauti. Wa alwanuhum, na rangi zao pia ni tofauti tofauti. Wa alsinatuhum, na lugha zao. Fi aqtariha wa arjaiha, katika nchi mbalimbali na pambizoni mwa ardhi. Qala Ibn Abbas rahimahullah wa Mujahid wa Qatada wa Ibn Zaid al-anam al-khalq. Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu na Mujahid na Qatada na Ibn Zaid wanasema kuwa wal arda wada'aha lil anam, na ardhi ameiweka kwa sababu ya al-khalq. Al-anam ni al-khalq, ni viumbe. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amepokea hadithi nyingine an Ibn Abbas, kutoka Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu akisema wal arda wada'aha lil anam, na ardhi ameiweka. Al anam manake annas, ni watu, yani wanadamu ndio wameumbiwa hii ardhi. Tofauti gani kati ya kusema kuwa hii ardhi imewekewa viumbe vyote na hii ardhi imewekewa wanadamu? Tofauti ni kuwa viumbe vyote wanaishi katika ardhi, lakini viongozi katika hii ardhi ni wanadamu ambao hasa wamewekwa ili waongoze katika ardhi. Na ndio maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Baqara, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi namweka mwanadamu huyu katika ardhi hii ndiye kiongozi. Kwa hivyo hivi vitu havina tofauti. Tofauti ni kuwa ardhi ni ya viumbe vyote Lakini viongozi katika ardhi ni wanadamu. Na Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullah anasema kuwa wal ardha wada'aha lil anam, na ardhi hii wamewekewa ni viumbe. Viumbe gani? Aljinn wal ins, ni majini na watu. Hapa maoni yake ina maana gani? Ina maana kuwa wanadamu na majini ndio waliopewa taklifu, ndio watakaoulizwa siku ya Kiyama kulingana na walivyofanya ardhini, na ndio watakaoingia peponi na watakaoingia motoni ikiwa watazembea katika majukumu yao. Na Allah Haq anasema al-anam wal ardha wada'aha lil-anam, na ardhi hii ameiweka na akaitandaza kwa sababu ya kullu ma dabba ala wajhi al-ardi, kila kinachotembea juu ya ardhi hii. Kwa maana huyu amebagua vilivyokita. Kwa mfano kuna miti iliyokita, kuna vingine vilivyokita, lakini anasema kila anayetembea juu ya ardhi hii ndio akawekewa ardhi itulie kwa sababu aweze kutembea kwa uzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fiha fakihatun wan-nakhlu dhatul akmam. Fiha fakiha, katika ardhi hii humo ndani mna matunda, mna matunda tofauti tofauti. Amesema kwa ujumla, kisha akasema wan-nakhlu, kisha kuna mitende dhatul akmam, yenye karara. Walhabbu dhul asfi, na kuna punje ambao ni nafaka dhul asfi zenye harufu. Waraihan, na kuna miti ya mirehani. Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, Ibn Kathir anasema kuwa Allah anaposema kuwa fiha fakihatu wan-nakhlu dhatul akmam, katika ardhi hii mna matunda mbalimbali mbali, na kuna mitende ambayo ina karara ama ina unqud, ina mikono ya kushikilia zile tende. Akisema fiha fakihatu mukhtalifatul alwan wat-ta'um warawaih, ni kuwa katika hizi kuna matunda tofauti tofauti, rangi zake tofauti tofauti, ladha zake tofauti tofauti, hata harufu zake pia ni tofauti tofauti. Wanakhlu dhatul akmam afradahu bidhikri, na mtende ameutaja kivyake, lisharafihi wa naf'ihi, kwa sababu ya utukufu wake katika mimea yote na vile ina manufaa zaidi. Ratban wa yabisan, ikiwa bado ni mbichi, kwa mfano ikiwa bado ni kwa yenye kukomaa na ikiwa pia ni kavu. Wal akmam, qala Ibn Jurayj an Ibn Abbas, al akmam yale makarara, Ibn Abbas radiyallahu anhu na Ibn Jurayj anasema hiya aw'iyatu tal'i, ni vifaa vinavyobeba zile chipukizi katika tende ikichipukia, yani ule mkono wake wa kubeba tende inavyotokezea ni ile mikono ambayo inakuwa kando ya zile karara. Yani kwa mfano ule mti ukitoa sehemu ambayo tende zinataka kutokezea, kwa hivyo kando yake ile mikono ambayo imeshikilia ndio inaitwa al-akmam. Kwa sababu gani? Al-kammu sana sana ni mkono wa shati, yani kwa mfano mwisho katika shati, kwa mfano ndio huwa inaitwa nini? Mkono wa shati ndio inaitwa al-kummu, na kwa wingi ni al-akmam. Wa huwa alladhi yatla'u fihi alqinu, nayo ndio ambao inatoa mti ambao unaanza kutoa yale matunda. Thumma yanshaqu, kisha huu mkono unapasuka, anil unqud, ikawa imebeba tende. Fayakunu busran, kisha tende hizi zinakomaa zikaitwa busr. Thumma rutaban, zikianza kukomaa kuiva zinaitwa rutab. Thumma yanduj, kisha baada yake inakuja kuiva. Wayatanaha naf'uhu, na ikawa ina faida kubwa sana. Wastiwauhu, na ikawa imetulia na ikawa imeiva vizuri. Waqala Ibn Abi Hatim bisanadi an Sha'bi qal, Ibn Abi Hatim amepokea kwa sanad ambao ni muttasil mpaka kutoka kwa Sha'bi akisema kataba fayasiru ila Umar, kataba Kaisar, ali Kaisari ambaye alikuwa ni mfalme wa Rum wa Italiano, kataba Kaisar ila Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Aliandika barua Kaisar kumwendea Umar radhiallahu anhu akimwambia, ukhbiruka, nakupa habari, anna rusuli atatni, kuwa wajumbe wangu niliowatuma huko Arabuni wamekuja kuniambia, min qibalika, wakatoka huko kwako, fazaamat, wakadai kuwa anna qibalakum shajara, kwa huko Arabuni kwenu kuna mti ambao laysat bi khaliqatin li shay'in min alkhair, haiachi chochote, haiachi chochote cha kheri, yani manake kheri zote imebeba. Takhruju min mithl adhani alhamir, inatoa karara kama vile mashikio ya punda. Thumma tashaqqaqu, kisha baadaye hii mikono inapasuka, mithla lu'lu'i, ikawa kama vile lulu nyeupe. Thumma takhdarru, kisha inakuja kugeuka grini, ikawa kijani. Mithla zumurradi, kama vile zamaradi. Yani manake ni kuwa zamaradi ni aina ya vitu vya thamani ambayo inaitwa green garnet katika Kizungu, ni kuwa ni mawe ambayo ni ya green ambayo ni ya thamani. Anasema kuwa baada kuwa kama vile zamaradi al-akhdar ambayo ni ya kijani, thumma tahmarru, kisha baadaye matunda yake yanaanza kuwa nyekundu, fatakunu kalyaquti al-ahmar, kisha inakuwa kama yakuti nyekundu, ni kama kwamba vile red garnet. Thumma taina, kisha baadaye yaiva, fatandaju, thumma taina, kisha yakomaa, fatanduju, baadaye ikaiva, fatakunu kaatyabil faludhaj, inakuwa ni kama kwamba ni faludhaj, ni aina chakula kizuri kama vile halua fulani ukila kisha inaliwa. Thumma taibas, baadaye tende kama hizi zinakauka, fatakunu ismatan lilmuqim, ikawa ni ulinzi, chakula ambacho ni cha kiulinzi ama chakula ambacho ni tegemeo kwa mwenyeji. Wazadun lilmusafir, na ikawa kama zadi ya mwenye kusafiri, kama chakula cha kutegemewa safarini. Fa in takun rusuli sadaqatni, ikiwa hawa wajumbe wangu wameniambia kweli, fala ara hadhihi shajara illa min shajari aljanna, mimi maoni yangu sioni huo mti isipokuwa ni mti katika miti ya janna. Yani Kaisar anamwambia Umar radhiallahu anhu vile alivyosifiwa tende na wale wajumbe wake ambao wametoka Taliano wakaja Arabuni, wakaona mitende inavyoanza mpaka mwisho inavyotoa tende, ikawa ni busr, mara ikageuka rutab, mara ikageuka tamr, mara ikageuka nyeusi, na vile Waarabu wanavyoitumia. Akasema kuwa sidhani kama mti kama huu si mti wa duniani, bali mti huu ni lazima, kama ni hivi ni kweli, ni mti ambao umetoka katika janna. Fakataba ilayhi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwandikia barua kumjibu barua yake hii kuhusu tende na mitende. Min Abdillahi Umar amir almu'minin, min Abdillahi Umara, hii barua yatoka kwa mja wa Allah ambaye anaitwa Umar amirul mu'minin, ambaye ndiyo kiongozi wa waumini wa Kiislamu, ila Kaisar maliki Rum, kwenda kwa Kaisari mfalme wa Rum, mfalme wa Taliano. Inna rusulaka, hakika ni kuwa wao wajumbe wako, qad sadaquka, wamekwambia ukweli. Hadhihi shajarata indana, hadhihi shajaratu indana, mti huu uko kwetu kweli. Wa hiya shajaratu allati ambataha Allahu ala Maryam, na huu ndio mti ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimeshea Maryam radhiallahu anha hina nafisat, wakati alipopata uchungu wa kumzaa Isa ibniha bi Isa ibniha, wakati alipotaka kumzaa Isa mwanaye. Fattaqillaha, kwa hivyo muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu huu mtende ni dalili ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwa hivyo fattaqillaha ta'ala, kwa hivyo muogope Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala tattakhidh Isa ilaha min dunillah, wala usimchukulie Isa alayhi salam kuwa ni mwana ama kama ni Mungu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamsomea na akamwandikia hii aya. Umar radhiallahu anhu akamwandikia Kaisari aya hii, akamwambia Mathalu Isa inda Allah, mfano wa Isa alayhi salam, mfano wa Yesu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali Adam, ni kama mfano wa Adamu. Khalaqahu min turab, alimuumba kutokamana na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, akamwambia kuwa na akawa mtu. Alhaqqu min rabbik, ukweli na haki yatoka kwa Mola wako. Fala takum minal mumtarin, usiwe katika wale watu waliokuwa na shaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fiha fakihatun, katika dunia humo mna matunda mbalimbali, wanakhlu, na kuna mitende, dhatul akmam, yenye karara, walhabbu dhul asfi warrihan, walhabbu alhabbu alhintatu wash-sha'ir wa nahwaha. Anasema Al-Qurtubi, alhabbu nafaka ni alhinta wash-sha'ir, kwa mfano ni kama vile hinta, ni kama vile ngano na aina zake tofauti kama hinta, sha'ir na zilizoko, wa nahwuhuma, na vinginevyo kama mahindi. Walasfu dhul asfi, ambazo zinakuwa na tibn. Tibn ni kuwa ambayo inaanza kama vile nyasi. Anasema walhabbu, na nafaka kama vile mahindi ikianza ama ngano ikianza, inaanza na nini? Dhul asfi, ni kama vile majani yenye majani. Waraihan, na kuna rehani zenye harufu. Hapa wanazuoni wakasema kuwa wal asfu, qala at-Tabari an Ibn Abbas radiyallahu anhu, anasema kuwa atibnu, na nini tibnu? Ni nyasi, kama vile nyasi zinazokatwa zikawekwa zikakauka zikalishwa ng'ombe. Anasema huwa waraqu zar'i, ni yale majani ya mimea al-akhdar, ambazo ni za grini, alladhi quti'a ru'usuhu, ambayo mimea hiyo ishakatwa michewa yake ama imekatwa vichwa vyake. Fahuwa yusamma al-asfu idha yabisa, zaitwa al-asfu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema ka'asfin ma'kul, kama vile nyasi iliyoliwaliwa. Kwa hivyo inakuwa ni kuwa mahindi ama nafaka yoyote ikianza kumea inamea kama vile majani na nyasi. Na katika kusomwa aya hii Ibn al-Jawzi anasema katika tafsiri yake ni kuwa waqara Ibn Amir, akasema Ibn Amir walhabba dhal asfi warayhan, walhabba dhal asfi warayhana binasbi alba, yani akasema walhabba badala ya kusema walhabbu dhul asfi warayhan, akasoma walhabba dhal asfi badala dhu akasoma dhal asfi bil alif, badala dhu kwa wau amesoma dha kwa alif. Warayhana binasbi nun, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatu wan nakhlu dhatul akmam wal habba, kama vile kufanyia itibaa wal arda wada'aha wal habba wada'aha dhal asfi warayhana wada'aha, ni kuwa ameweka rehani akaweka na nafaka ambazo dhal asfi ambazo zina nini zinazo. Baadhi wakatafsiri waqara Hamza, na Hamza akasoma walkisai ambao wanaitwa al-akhawan, ndugu wawili watu wa Kufa wamesoma hii walhabbu dhul asfi warayhani, yani walhabbu dhul asfi walhabbu dhul rayhani, ni kama kwamba wamesema kuwa walhabbu dhul asfi, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nafaka dhul asfi ambayo ina majani, warayhani na zina harufu kama vile nekta, ni kuwa zina majani na pia zikitoka haba hizi zina harufu tofauti tofauti. Kwa hivyo unaweza kukuta katika ngano ambayo ina harufu yake tofauti, mpunga ina harufu tofauti, mahindi ina harufu tofauti, na vinginevyo katika hubub. Na baadhi ya watu wakasema kuwa al-asf ni zile al-asf maana yake ni majani yanoliwa na wanadamu, na wengine wakasema al-asf al-maakul min al-habbi ni zile hubub ambazo zaliwa, na kuna Majani ambayo hailiwi, yani hubub zikiliwa na wanadamu na majani yakaliwa na wanyama. Na anasema Ibn al-Jawzi, wa fi raihan arba'atu aqwal, katika raihan kusema kuna tafsiri nne katika wanazuoni wanavyosema. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, arrizqu, wakimaanisha ni riziki. Walhabbu dhul asfi waraihan, ni kuwa kuna nafaka zenye majani na riziki. Taqulu al-arab, akisema Waarabu kawaida katika lugha, haya maneno yamesema na watu wa lugha, kwa sababu Waarabu anasema katika lugha, kharajna natlubu raihan Allah, tumetoka tukitafuta raihan, wakimaanisha rizqullah, riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anshada Zajjaj linumair bin Taulab, na akatoa Zajjaj kauli yake hii akisema wa raihan ina maana riziki, akatoa shairi ya Numair Namr bin Taulab akisema salamu ilahi wa raihanuhu, salamu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Mola, wa raihanuhu, na riziki yake, wa rahmatuhu, na huruma yake, wa samaun dirar, na mbingu itoe mvua ya kurudi na kurudi, mvua nyingi za kurudi na kurudi. Walqaulu thani, kauli ya pili katika wanazuoni wa kilugha ambao si wanazuoni wa kitafsiri, yani wanazuoni wa kilugha ambao wanatafsiri nayo Qur'ani, wakasema walhabbu dhul asfi waraihan, raihan ni khudratu zar'i, ni kile kijani katika shamba, ukiona kuwa imekuwa green sana, wanasema kuwa hapa kuna raihan, kuna ule, yani kwa mfano ni kama kuna kijani ikazidi mpaka kama kwamba yageuka nyeusi. Sumia raihanan, imeitwa raihan, yani raha listirahati nafsi bin nadhar ilayhi, kwa sababu huwa nafsi inatulia na macho inafurahi ikiona shamba na ile green yake. Kwa hivyo ndio wakaita raihan, ni kuwa ni raha ya moyo. Haya utayakuta katika kitabu cha Taysir al-Karim Ar-Rahman fi Tafsir Kalam al-Mannan. Wal qawlu thalith, kauli ya tatu anasema raihanukum hadha walhabbu dhul asfi waraihan, akimaanisha raihanukum hadha, rehani yenu ya kawaida, yani mrehani ambao ni mti ya kawaida ambao iko na harufu nzuri. Walqaulu rabi', na kauli ya nne, ma lam yukal min alhabbi. Arraihan wanamaanisha kuwa ni punje ama nafaka yoyote, iwe ni mahindi, iwe ni ngano, iwe ni mtama, ama chochote ambacho hakijaanza kuliwaliwa. Ndio akasema ma lam yukal min alhabbi fahuwa raihan. Kwa hivyo ambao haijaliwa katika nafaka ni raihan, ama ile ambayo imeliwa na kutemwa ndio yaitwa nini? Al-asf. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema ka'asfin ma'kul, kama vile punje iliyoliwaliwa. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu ambao mnakadhibisha? Fabi ayi ni ipi? Ayu katika maswali ya Kiarabu, ayu inauliziwa chochote kwa aliye na akili, isichokuwa na akili, wakati, chochote, bora ikiegemezwa kwa chochote. Ukisema ayu waktin, ayu yaumin, ayu shahrin, ayu amin, ayu rajulin, ayu bakaratin, ayatu bakaratin, ayatu darin, kwa mfano, chochote utakaoegemezea kwa ayu inaulizia. Sasa katika hii anasema fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, bimaana tukadhibani bi ayi alai rabbikuma, ni ipi hasa katika neema ya Mola wenu mnakadhibisha? Anasema alai jamu alan. Ukisema alan ala wazni qafan, kama vile Kiarabu kisogo yaitwa qafan, na utumbo mdogo inaitwa mi'an. Kwa hivyo unaweza kuita alan au ilan.
Alan ala wazni qafan na ilan ala wazni mi'an. Vile unavyosema kuwa alan ni neema moja, alai ni neema nyingi. Kwa hivyo anasema fabi ayi alai, ni zipi katika neema ambao mojawapo ni alan ama ilan. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ni ipi katika neema ya Mola wenu mnakadhibisha? Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza akisema rabbikuma, Mola wenu nyinyi wawili. Wanazuoni wa lugha wanasema Waarabu kawaida anaweza kuzungumzisha mtu mmoja, lakini akawajalia kama watu wawili. Ama zamani Waarabu kawaida wanatembea marafiki watatu. Sasa rafiki akiambia rafiki zake anawaambia kifa, hebu simameni nyinyi wawili, min dhikra habibi wa manzilin, tumkumbuke kipenzi chetu na nyumbani kwao ambako alikuwa akiketi sehemu kama hii. Kwa hivyo ni jambo la kwanza ni kuwa ulama wanasema kuwa rabbikuma, Mola wenu hapa ni kama kwamba amewauliza wanadamu peke yao. Baadhi ya ulama wanasema hapana, haya maneno kutoka mwanzo mpaka mwisho ya Suratul Rahman wanazungumziwa viumbe wangapi? Wawili, ambao ni majini na wanadamu, na wote ni grupu. Kuna grupu la wanadamu, kuna grupu la majini. Kwa hivyo mara anawazungumzia kwa dhamiri ya watu wawili, mara anawazungumzia kwa dhamiri ya watu wengi, akimaanisha kuwa wanadamu mko wengi na majini mko wengi. Kwa hivyo katika hii sehemu akawauliza fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Kama tulivyotanguliza katika darsa ya kwanza ni kuwa Mtume sala sallam alisoma Suratul Rahman toka mwanzo mpaka mwisho, akawaambia masahaba kuwa mimi sura hii hii niliwasomea majini katika siku ya usiku wa jini tukiwa na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, na kila nikifika katika aya hii fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, walikuwa na jawabu bora kuwashinda nyinyi. Nyinyi niwasomea lakini mko kimya, ilhali majini katika masahaba katika majini walikuwa akisema la bi ayiha rabbana nukadhib, hakuna neema yote Mola wetu nakadhibisha. Falakal hamd, basi shukrani zote njema ni zako wewe. Kwa hivyo nyinyi ni neema gani ya Mola wenu mnakadhibisha? Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, Mola wa mashariki mawili na ambaye ndiye Mola wa magharibi mawili. Wanasema kuwa mashriqain, rabbul mashriqain wa rabbul maghribain, Mola ya mashariki mawili na Mola wa magharibi mawili. Kwanza katika hii anasema katika fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, jambo la kwanza anasema anna alkhitaba, kuwa haya mazungumzo liithnaini, inna alkhitaba anna adh-dhikra urida bihi al-ins wal-jan, ni kuwa ametakana ni mwanadamu na majini. Fajara khitab lahuma min awwal sura ila akhiriha. Qala az-Zajjaj, Az-Zajjaj anasema lamma dhakara Allah hadhihi sura ma yadullu ala wahdaniyati min khalqi al-insan wa khalqi ash-shams wal-qamar was-samaa wal-ard khataba al-jinna wal-insa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza sura hii akataja dalili za umoja wake, kuwa yeye ni mmoja na ni mpweke, kama vile aliyeumba akaumba mwanadamu peke yake, akaumba majini peke yake, akaumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba jua na mwezi, na akazungumza kuambia majini na wanadamu akiwauliza fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ni ipi katika neema za Mola wenu mnakadhibisha? Ay bi ayi ni'ami rabbikuma, ni ipi neema za Mola wenu tukadhibani min hadhihi al-ashya, katika hivi vitu. Je, si Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu peke yake, akaumba jua peke yake na mwezi na mbingu na ardhi? Hivi vitu ambavyo vimetajwa, liannaha kullaha mun'amun biha alaikum, kwa sababu Hizi zote ni neema ambazo nyinyi majini mnashuhudia kuwa ni neema kwenu, na nyinyi wanadamu mnashuhudia kuwa ni neema kwenu. Fi dilalatiha iyyakum fi wahdaniyatihi. Kwa sababu gani? Ni neema ya kuwaonyesheni kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Wa fi rizqihi iyyakum, na Allah kuwaruzukuni nyinyi. Ma bihi qawamukum, ambao ndio inasimamia maisha yenu. Qala Ibn Qutayba, Ibn Qutayba anasema alau wahiduha ilan mithla qafan au ilan mithla mi'an, kama vile tulivyotangulia ni kuwa ala ni wingi wa ilan kama vile mi'an ama vile qafan ikawa ni alan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbul mashriqain, yeye ndio Mola wa mashariki mawili. Ni kuwa mashariki mawili ni wakati kuna mashariki ya saif wa shita, kuna mashariki machweo ya jua wakati wa kaskazi inakuwa ni tofauti na machweo ya jua wakati wa kusi. Ina maana kuwa wakati tukiwa katika sehemu Allah subhanahu wa ta'ala anamaanisha kuwa machweo ya hivi vitu viwili, jua na mwezi, upande wa magharibi mbili wakati wa kusi na kaskazi, na kadhalika wakati wa kusi na kaskazi sehemu ya mashariki. Bali katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbul mashariqi wal magharib, ni kuwa katika mashariki kuna mashariki matatu na magharibi matatu. Wanasayansi wakasema kuwa kuna sehemu ambapo jua inatoka katika sehemu ya Cancer na Capricorn na Equator, ni kuwa zote mbili katika sehemu ya magharibi sehemu tatu. Kuna mara jua inakuwa katikati ya kichwa, kuna mara inakuwa mbele kidogo, kivuli kapita, tofauti na kama vile alivyosema Al-Qahtani katika mashairi yake, anasema kuwa wasaif washita yakhtalifani wadhillu, na kawaida kivuli wakati wa kaskazi na kivuli wakati wa kusi zinatofautiana. Kwa hivyo kuna zama ikawa jua iko katikati ya mbingu, na kuna zama jua ikawa kwa upande wa kusini kidogo, na kuna zama jua ikawa upande wa kaskazi kidogo. Kwa hivyo huwa ni mara tatu katika hizo sehemu. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Kisha akauliza fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, ni ipi katika neema za Mola wenu ambao mnakadhibisha? La bi ayyiha rabbana nukadhib walakal hamd. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maraja albahraini yaltaqiyan, maraja aliachia, bahraini bahari mbili, yaltaqiyani ya kutana, bainahuma barzakhun, lakini kati ya hizi bahari mbili kuna kizuizi, la yabghiyan, haziwezi kuchanganyika. Wanazuoni wamekhtalifiana bahari hizi mbili ni bahari zipi. Katika kauli moja, kauli Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kuwa bahru samaa wa bahru al-ard, kuwa kuna bahari ya mbinguni na bahari ya ardhini. Yajtamiani kulla amin, kila mwaka za kutana hizi bahari mbili. Vipi? Anamaanisha mvua ikinyesha na ardhi pia ikatoa maji yake, maji yakajaa ardhini, huwa maji inapanda na mvua inashuka. Yani ina maana kuwa kuna vepa inapanda kutoka mabaharini na juu katika mbingu, mvua pia yashuka. Kwa hivyo zikakutana. Katika mandhari hii ndio wanazuoni wakasema, wanaposema yakhruju minhuma lu'lu'u, yatokamana na bahari hizi mbili lulu. Wakasema kuwa bahari ya mvua, yani mvua ikishuka na baharini kukawa kuna nini? Kuna maji, mashaza yanafungua midomo katika bahari, mvua ikiingia katika shaza ndio inatengeza lulu. Kwa hivyo ni kuwa yakhruju minhuma, ni kuwa inatoka katika bahari hizi mbili, bahari ya chumvi katika ardhi na bahari ya maji matamu ya mvua, ikatengezwa nini? Lulu na marjani. Wakasema kuwa bahari ya chumvi hapa ardhini ni kama vile mama Na bahari ya mbingu ambayo ni mvua ni kama vile baba. Haya maji yanapochanganyika katika shaza ndio huwa inatengeza nini? Lulu. Kwa hivyo haipatikani isipokuwa kwa maji ya mvua, kwa maji matamu. Kwa hivyo lulu ikitengezeka ikapatikana ndani ya ardhi. Anasema hivi hivi ndio kama mtoto anapatikana akazaliwa akaenda kuzaliwa na mama, kama vile bahari ndio watu wanaenda baharini wakatoa lulu, lakini asili yake baba ni mvua. Kama vile baba mwanadamu huwa ananasibishwa kwa kukeni na kuumeni. Kwa mume ananasibishiwa mtoto kuwa mtoto ni wake, na mke pia anasema kuwa huu ni mtoto ni wake. Ikawa ni bahari mbili, bahari ya mbinguni na bahari ya ardhini. Baadhi ya wanazuoni wanasema la, bali maraja albahrain yaltaqiyan ni kuwa bahru Faris wa bahru Rum, ni bahari ya Fursi na bahari ya Rum, ambapo ni guba la Waajemi inapokutania katika sehemu ya juu, inapokutana karibu na Furat, inapokutana na bahari ya Rum ambayo ni Mediterranean Sea. Sasa ni lile tuseme kwa mfano ile bahari ya kati na kati ambayo inaitwa Mediterranean Sea. Kwa mfano bahari ambao Waarabu wanaita al-Bahru al-Abyad al-Mutawassit, bahari nyeupe ambayo iko kati na kati ya ulimwengu. Baadhi wanazuoni, Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema katika maraja al-Bahrain yaltaqiyan, Allah subhanahu wa ta'ala ameachia bahari mbili za kutana. Qala al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, yani bahr Faris wa bahr Rum, akimaanisha ni kuwa bahari ya Faris, bahari la Waajemi, guba la Waajemi inapokutania na bahari ya Rum ambayo ni ya kati na kati. Bainahuma barzakhun, kati ya hivi viwili kuna ardhi ambazo ni visiwa. Sasa hapa barzakh tofauti na ile ya kwanza na hii ya tatu ambayo tutaitaja ni kuwa anasema kuwa Ibn Abbas anasema kuwa kuna bahari ya mbinguni na kuna bahari ya ardhini, na zikikutana hii bahari ya ardhini haiendi mbinguni ikaenda moja kwa moja, wala ile ya mbinguni haiji ardhini zikakutana. Zikikutana lazima kuna penyenye ambapo kuna kuwa na kizuizi kidogo sana. Kwa hivyo maji haya yachanganyiki na maji haya. Lakini katika kauli hii ya pili, bahari ya Faris, guba la Waajemi, katika bahari ya Waajemi na bahari ya Wataliano, bainahuma barzakhun, kati yake kuna ardhi ambayo ni kizuizi, ambayo ni aljuzur, kuna visiwa ambao vimetanda katikati. Hii bahari haiwezi kufika huku na hii pia haiwezi kufika huku kwa sababu katikati kuna visiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Naam, Ibn Jurayj anasema hapa huwa al-bahru al-malih wal anharu al-adhba. Huyu anasema kuwa maraja al-bahrain, aliachia bahari mbili, yaltaqiyan, zikakutana, lakini bainahuma barzakhun, kati yake kuna kizuizi, la yabghiyan, hazichanganyiki. Akasema kuwa ni hizi bahari al-malih, kama hii bahari Hindi, bahari ambayo ina chumvi, wal anhar al-adhba, na ikawa kuna mito ambayo ni mito ya maji baridi, kwa mfano kama mto Tana, mto Athi, mto Tiwi, mito mingine ambayo ina Msambweni, zinaingia mto Mba, ambayo zinaingia wapi? Baharini. Lakini zinaingia baharini, pamoja na hayo ni kuwa yaenda baharini, lakini haichanganyiki na maji ya bahari. Anasema, na ndio maana yake kuwa sehemu ambapo maji matamu, maji baridi yanavyoingia ndani ya maji ya chumvi, ndio nakuta kuwa kuna shaza, na haya mashaza ndio huwa yanapatikana na nini? Na lulu na marjani. Kwa hivyo hapa kuna kauli kadhaa, kuna kauli kama tatu. Kauli ya kwanza ni kuwa kuna bahari ya mbinguni, bahari ya ardhini. Hiyo ni kauli ya Ibn Abbas ya kwanza. Kauli ya pili ikawa ni kuwa kuna bahari ambao Mediterranean Sea Ambayo ni maji matamu, na ikawa inaweza kuingia kwenye Pacific ambayo ni maji ya chumvi. Unaona? Lakini wallahu a'lam, naona ambao ni sawa ni kuwa ni bahari ambazo ni tamu. Kuna bahari ambazo ni tamu, kwa mfano ukiangalia Pacific na ukiangalia katika Afrika Kusini, kuna sehemu ambazo bahari mbili zote za kutana katika hii bahari yetu, na kuna bahari ambayo inatoka Pacific ni matamu. Kwa hivyo zikikutana ni maji ya chumvi na maji tamu, haziwezi kuchanganyikana. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Kisha anasema yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, lulu zatoka kati ya hizi bahari mbili na marjan. Baadhi wanazuoni wanasema lulu haitoki isipokuwa katika bahari ya chumvi, na natija yake ni kuwa mvua ikinyesha ndio shaza inapatikana, lakini haipatikani katika bahari ambazo ni za maji tamu, wala hazipatikani katika maji baridi. Kisha wakasema kuwa hapa ni kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, yani maana yake ni kuwa inatoka sehemu moja tu, lakini haitoki sehemu upande wa pili, lakini zikachanganywa kwa yakhruju minhuma, zatokamana na hizi bahari zote mbili, lulu na marjani. Wanazuoni wakatoa mfano, wakasema mfano huu ni kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratul An'am aya 130, anapoambia majini, ya ma'ashara aljinni wal ins, enyi kikundi cha majini na wanadamu, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum, je, kwani hawakujilia mijumbe wajumbe katika nyinyi, mitume katika nyinyi? Na ni maarufu kuwa majini hawana mitume. Mitume huo ni wanadamu peke yao. Majini hakuna mtume jini. Kawaida mitume huwa ni wanadamu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akauliza ya ma'ashara aljinni wal ins, enyi kikundi cha majini na watu, wanadamu na majini, alam ya'tikum rusulun minkum, kwani hawajawajilia mitume katika nyinyi? Katika nyinyi kina nani? Katika nyinyi wanadamu, manake nyinyi majini hamna mitume. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa innama rusul minal insi lal jinn, hakika mitume wanatokamana na wanadamu, hakuna mitume jini. Qalahu al-Kalbi wa ghayruhu, Al-Kalbi anasema hivi na wengineo. Wa huwa ka qawlihi ta'ala, mfano mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, kwani hamuoni jinsi alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu saba madhubuti. Wajaala al-qamara fihinna nuran, na akajalia kuwa mwezi katika hizo zote, katika mbingu zote ni nuru. Je, mwezi katika mbingu zote? La, mwezi katika samai dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa wazayyana samaa dunya bimasabih, na tumeipamba mbingu ya ardhi kwa nini? Kwa mataa, kwa mwezi na kwa nyota. Kwa hivyo nyota na mwezi haziko katika mbingu zingine sita, iko katika mbingu hii ya ardhini, samaa dunia ni mbingu ya duniani. Kwa hivyo anavyosema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema hapa marajal bahraini yaltaqiyani, hawa wanazuoni wakasema kuwa bahari zote mbili, ukienda kutafuta lulu katika ziwa Victoria, ukienda kutafuta lulu katika mto Tiwi kwa mfano, katika mto wa Msambweni kwa mfano, huwezi kukuta nini? Katika mto wa Lungalunga Mba, huwezi kupata lulu na marjani. Ni kuwa ukienda baharini utapata mashaza ambayo yana lulu na marjani, lakini huku hutapata. Kwa hivyo ni kama kwamba kuzungumzia watu wawili ukawanasibishia kitu ambacho kitatoka katika mmoja wao. Kwa mfano tuseme, jamani, hapa sisi bana tunachanga pesa, kwa hivyo wewe fulani, nyinyi nyote bana toeni kama milioni moja moja, na tunajua kuwa hapa mamilionea ni watu wawili watatu, wengine hawatatoa mamilioni, kwa hivyo wengine watatoa uwezo wao. Unaona, insha Allah tufikie hapa. Ikiwa Allah atatujalia khairi, insha Allah tutaendelea katika darsa ijayo. Ikiwa kuna mtu ana suala katika haya maswali tuzungumza, anaweza kuuliza. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.